Karibuni nyinyi nyote katika somo la Kiswahili. Mwese muhawe ikaze. Leo tutajifunza nafsi za Kiswahili. Uyu munsi turi bwige insimburazina z'Igiswahili. Kwa nafsi hizo tutajifunza vizuri namna ya kutumia nafsi hizo. Tumenye uburyo bwiza bwo gukoresha neza izo nsimburazina. Tutafaidika. Kuna aina mbili za nafsi za Kiswahili: nafsi ambata na nafsi huru. Hari ubwoko bubiri bw'insimburazina: insimburazina zigenga n'insimburazina ziyomeka ku nshinga. Ngoja tuanzie kwa nafsi huru. Reka duhere ku nsimburazina zigenga cyangwa nkuru. Tunasema mimi, njyewe, wewe, wowe, we, sisi, twebwe, nyinyi, mwebwe, wao, bo. Zinazofuata ni nafsi ambata, insimburazina ziyomeka ku nshinga. Ni, ndi, u, u, a, a, tu, tu, mu, ni mu, wa igasobanura bo. Izo zose zigenda zifatanya na za nsimburazina nkuru arizo zitwa nafsi huru. Hii ni fursa ya kuumbia pamoja nafsi huru na nafsi ambata. Mimi ni, njyewe ndi, wewe u, we a, wewe u, yeye a, we a, sisi tu, twebwe tu, nyinyi mu, mwebwe mu, wao wa, bo ba. Lengo ya hivi ni kutumia nafsi hizi katika sentensi kwa maisha yetu ya kila siku. Intego y'ibi ni ugukoresha izi nsimburazina mu biganiro byacu bya buri munsi. Mimi ni nalima shamba, njyewe ndahinga umurima. Wewe unakata mti, we aratema ibiti. Yeye anacheza mpira, we arakina umupira. Sisi tu naimba sana, twebwe turaririmba cyane. Nyinyi mnachota maji, mwebwe muravoma amazi. Wao wanapika mboga, bo barateka ibihaza. Tunamalizia hapa wapenzi wasikilizaji, leo tutaongea, tutakutana siku ingine baada ya siku 3. Asante sana, nawapenda sana.